Kuwe in order.
Oi, Irene. Hawa watu wako kama wanataka kelele, so kwenda kwa barabara huko.
Speaker, hao watu wame kabisa.
Order tu.
Wuo.
Oh, swali ya kwanza, is Orengo becoming a threat to the government? Huyu ndio majority leader Bunge la Wananchi Jacaranda, Kenya and abroad. Kotogo pesa. Jibu ni A. Orengo is becoming the threat of the government.
Jibu ni what?
Na ni hivyo. Na Mr. Speaker, tutakubali wengine wenye wanatumia pesa za Wakenya kwa njia mbaya kununua goons mpaka kwa matanga. Hata mko na akili kweli? Mnanunua goons mnapeleka kwa matanga ati wamfukuze James Orengo. Kwa sababu gani? Mnajua Orengo ndio dawa yenu. Orengo ndio dawa ya Ruto.
Joey. Wuo.
Orengo amefanya kazi na Kenyatta, amefanya kazi na Moi, afanye kazi na Kibaki, akuje kwa Uhuru.
Wuo. Spika, huyu anapiga kelele, huyu mzee.
Ndio hii sasa anapeleka Ruto nyumbani. Orengo, shikilia hapo, tuko nyuma yako.
Come on. No.
Hallelujah.
Na kama hutaki Orengo, baba, tafuta Kenya yako.
Bye.
Huyo ndio mtu wetu tunapeleka kwa vita. Mada ya pili, Mr. Speaker.
Ikineno.
Linda ground na Linda Mwananchi. Ni gani, ni simu gani inaonyeshana ground ama direction mzuri?
Sema.
Mr. Speaker, Oburu ni power bank.
Forward.
Na ni power bank yenye imebaki na 1%. Na hata hiyo 1% haina hata charging cable. Ni power bank imeisha power. Oburu anaenda nyumbani. Na hata saa hii hiyo power yake anataka kutafuta kwa njia gani?
Pea nywele sauce come.
Ha? Mimi nataka kumwambia Oburu, Oburu, tumejua nia yako. Ushazeeka, unatafuta pesa ya wazee, uende ukule kwako kama siasa imekushinda.
Apati.
Ndio maana tunasema ng'oo. Haupati.
Joey.
Kwa hii serikali ya Ruto tumejua mambo mawili. Kuanzia kwa Gachagua, serikali iko na shares ya community. Kupitia kwa Ruto watu wanasafirishwa nyumbani. Bwana Ruto, tusafirishe mpaka huyo Oburu nyumbani.
Aya.
Aachane na pesa yetu, tunataka kufanya nayo maendeleo.
Akule
Namwambia team leader wananchi,
kapo.
Kama sisi.
bwana, nimesikia watu wakije mtu mwingine muoga watu one term anasema hapa ati tutafute mbinu ya kupeleka Ruto Sugoi. Bwana, hakuna mbinu. Mimi ninasema kama Kotogo pesa, tutamtuma nyumbani, tutamtuma nyumbani Speaker.
Kabisa.
Hatutaki kujua, na usijiulize baada ya Ruto ni nani. Wewe jua tu Ruto anaenda nyumbani. Hata Mende atakuwa president 2027.
Kama Joey.
Bwana, kwa hii dunia mzima hakuna animal dangerous kushinda Ruto. Ruto is the most dangerous animal in the whole world. We cannot accept this. Na mimi nataka kuwaomba Wakenya wote mpaka wenye wako kwa diaspora, bwana, tujiunge tukue pamoja.
Kama sisi. Yes.
Huyu cold murderer aende nyumbani. Hatuwezi kubaliana naye. This time round, bwana, hata kunguni tutakubali kunguni akue kwa State House, akue kama president.
Kizungu ndio hizo.
Kama Ruto hawezi enda nyumbani, mimi nataka kuambia team Linda Wananchi na United Opposition, hata msidhubutu kuleta ni nani anaingia. Sisi ndio tutamweka mwenye tutamtaka. Ruto home.
Awinji.
Thank you.
Mada ya mwisho,
Hey.
Mr. Speaker,
Mano Jaluo ma wuoyo.
ati Uhuru Kenyatta sijui nani aachane na siasa.
Kauna luo nywele so.
Uhuru Kenyatta kama wanasema ndio anapeana pesa kuwalinda wananchi.
Wacha lete.
Bwana Uhuru Kenyatta, uliona haya ukawaambia Wakikuyu, walikataa kusikiza.
Ndio hawa, ndio hawa.
Aterere na mwaga mwaga hapa, walimwaga kura zao kwa William Samoei Ruto. Sasa hii wanalia, baba wewe peana pesa, leta pesa.
Hey.
Uhuru, leta pesa bwana, tunapeleka huyu mtu nyumbani bwana.
Let.
Hakuna kunyerwa na mtu this time round. Tunaenda home. Asanteni.
Pea nywele sauce.
Thank you.